Nasikika. Kwanza nikianza naweza nikasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mliomo humu ndani, Bwana Yesu asifiwe. Sijui nianzeje.
Anzia hapo hapo. Anzia hapo hapo mzee wangu.
Watu wa mpira wanapendana kwa ajili ya mpira, sio maneno.
Sahihi.
Sio, unanielewa vizuri?
Sahihi.
Mimi ndugu waandishi wa habari, sina kingine zaidi cha kuongea zaidi ya kumshukuru Dickson Job na familia yake yote. Wale wanaosema mnasema masponsors, sisi wengine Kiingereza kinatupita tunajua.
Wadhamini.
Wadhamini waliodhamini hii shughuli yote, mliomo humu ndani leo maneno yameniishia jamani kabisa, yani siwafichi kwa fulani nilionayo. Sikutegemea kama leo hii Dickson Job atalishika bega langu, kwa sababu nampenda vibaya mno kupita kitu kingine chochote. Ilifikia siku moja nilisema hivi, kwa nini wale hawakumuona wakamchukua Dickson Job? Ila tu nasema kwa sababu umekataza tusitajane tajane hapa majina, basi inabidi tuwe hivyo.
Sawa.
Lakini siwafichi, hiki mlichokianzisha Dickson Job na mwenzio Kibwana Shomari, naye katoto kabishi, kafupi lakini kabishi. Yaani kile unachokiambia kibishi. Hili ni jambo la kuigwa kwa wachezaji wote wanaochezea ligi ya Tanzania. Kuchukua kile mnachokipata kukirudisha kwa wananchi. Nyinyi mmesema hili jambo la nini?
La hisani.
La hisani, kuwafanyia hisani wananchi, si ndio manake?
Sahihi.
Kwa hiyo tunatakiwa na nyinyi wachezaji wengine mnaocheza katika hivi vilabu, nyinyi waandishi wa habari nipelekeeni salamu zangu. Mzee Saidi anasema na hawa wenye vilabu vingine wachezaji wakubwa kama kina Dickson Job pamoja na nani huyu mtoto mwingine mfupi Kibwana, tengenezeni na nyinyi, acheni bla bla ya maneno. Tunataka tuje tuwashukuru au tunataka tuje tuwashike mkono. Dickson Job sio wa kuniita mimi, lakini kaniona ni mtu wa mpira ndio maana kaniita. Mimi nawashukuru sana sana sana, na muendelee hivi na mwakani tena mtuite.
Shukrani sana. Shukrani.
Ila sasa cha mwisho, hii jezi hii hapa hii jezi nitafutieni XXL ya mama watoto, mama Mwishere. Alafu ile wewe njoo huku, njoo wewe nani wewe? Sio Kibwana bwana, wa nini Kibwana? Mimi nataka kumfunga magoli huyo. Msheri njoo. Msheri, mimi Kibwana ni adui yangu mpaka sasa hivi yani. Hata mechi haijaanza. Hii mwenyekiti naitaka mimi hii.
Hiyo. Hiyo umeikwepa kwa sababu ya protocol.
Sio kwa ajili ya protocol.
Sawa.
Hii mimi nimenunua kwa sababu ina moto.
Nitakupatia hii hapa. Sawa.
Kwa hiyo mama atakuwa anapika jikoni. Ile ndio yenyewe.
Sawa.
Hii si ya jiko.
Sawa.
Sasa kama ya jiko mama nakaanga vitunguu pale, mimi nakaa kwenye kochi na mtizama.
Utapata.
Amevaa jezi yake. Bei gani inauzwa? Tunatakiwa tuchangie.
Sawa.
Watoto wanahitaji kuchangiwa ili wapeleke kwenye huduma. Sasa na sisi tunachokiokota basi tuwachangie kwa sababu wametuita. Mbona kuwaita watu wengine wameniita mimi? Kwani mimi nani? Mimi ni mtu mmoja tu wa kawaida. Watu wanashangaa nikipita barabarani yule yule, mimi mtu wa kawaida tu. Ila napopambana mimi ni mtu wa hivi. Hapa nimeshaona kuna katazo katazo, lakini ningesema niseme naweza nikachukua mpaka saa 10. Ni hivi. Mimi nawashukuru sana wote wote mlioko hapa, waandishi wa habari, msiniogope, mimi ni mtu wa kawaida.
Nashukuru sana.
Popote utakaponiona niite, kama na madini nakupa hapo hapo. Mimi ni mtu wa kucheka, sio mtu wa kutukana tukana hovyo mitandaoni. Nafikiri nyinyi wenyewe mnafahamu. Mimi wala simwataki mtu mitandaoni kwenda kutukanana, na ndio maana naona imefikia sehemu mmeniita kwa kwamba mzee, hebu njoo na wewe tusapoti. Mimi nimekubali. Sasa bwana, wewe unaona taratibu Kiingereza, hebu nitafsirie pale wakati tunaongea na yule, mimi sijaelewa. Kidogo tu nisaidie.
Nilikuwa namfahamisha tu kwa sababu yeye Kiswahili kidogo hatuelewi na yeye. Kwa hiyo nilikuwa namueleza, yeah, kwa hiyo nilikuwa namueleza ambacho tulikuwa tumekizungumza sisi kwamba yeye ni mfadhili kutoka Sinotruk.
Sasa na mimi Kizungu sielewi.
Kwa hiyo nilikuwa nataka ajue huyu mtu aliyevaa Sinotruk ni nani, amfahamu.
Sasa wewe unacheka nini? Wewe unacheka nini?
Kwa sababu hao wengine tayari anawafahamu kama ni wachezaji, lakini kwa yule pale nilikuwa namfahamisha kwamba yule ni nani na anatoka kwenye tasnia gani na ukubwa wake ukoje.
Mimi nimeuliza. Sawa. Dickson Job. Leo umeniwasha nyota. Sijawahi kuona haya. Naonaga kwenye TV tu, leo ninayo haya hapa. Yaani wanasema Wandula, yaani karibu huyu hapa. Bana, mimi nashukuru sana. Asanteni sana jamani. Asanteni sana. Safari itakuwa lini kwenda Morogoro?
Sisi tutakwenda mapema. Sisi tutakwenda mapema kesho kwa sababu Jumatano Tunaenda kugawa vitu kwa mamalishe kama kawaida kwa ruhusa yako tukituambia.
Kwa hiyo mimi natakiwa lini? Aha, basi mimi mtachukua namba yangu.
Au tukuagie kwa Mama Mwishe.
Inatakiwa na yenyewe muage.
Kwa Mama Mwishe.
Wewe unaona nilipokuja?
Basi sawa. Sisi tutampigia simu Mama Mwishe leo.
Nitizame kwanza nilipokuja. Hii ndio kuja kwenye hafla.
Hapana.
Sasa nimekosea. Maana mama watoto aliniambia rudi, nilikuwa nakuja na ndala. Akaniambia chukua sendo, ujue unakoenda. Nikamwambia sio ameniita tu mara moja, kumbe naenda kukutana na waandishi wa habari. Hawa nao wakuda babu, wanapeleka mpaka chini, mzee kavaa kaptura.
Bwana msimfanyie hivyo mzee wangu.
Msimfanyie hivyo jamani, naombeni sana jamani.
Sawa, sisi tutaongea na Mama Mwishe leo.
Nyanyueni kidogo.
Tutaongea na Mama Mwishe leo akupe ruhusa ya mapema.
Ni kweli, ni kweli.
Uwepo kuanzia tunapogawa kwa mama lishe Jumatano inshallah.
Nataka nimkomeshe yule mtoto ana kiburi sana yule.
Sawa. Hilo tumekuachia wewe.
Yule mtoto yule, yeye kasema atatufunga. Mimi hatufungi yule.
Sawa.
Haya, asanteni jamani.
Haya, shukrani sana. Bana, mwalimu, karibu.
Kwanza sana Kisutu. Kuna muda mwingi watu wanafikiria watu wenye uwezo tu ndio wanaotakiwa kurudisha kwa nani? Kwa jamii. Lakini leo watu Wape Tabasamu wamekuja kuonyesha hata watu walio chini tuna uwezo wa kurudisha kwa jamii. Wamekuja na mfumo wa kuuza jezi. Maana yake mtu wa hali ya chini uko na uwezo wa kumiliki 25,000 ukaenda kununua jezi na wewe umeshiriki kurudisha kwa jamii. Leo hii tuwapongeze sana kampuni zilizotokeza kwa wadhamini Wape Tabasamu. Mwenyekiti amezungumza hapa, wanakwenda kufikiwa akina mama 200 Morogoro. Unapokwenda kufikia akina mama 200 ukapiga hesabu ndogo, kila mama mmoja awe anamiliki watoto watatu, maana yake Wape Tabasamu na kwenda kuwafikia watu 600 Morogoro. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa nichukue nafasi hii niwashukuru sana na niendelee kuombea sana. Lakini nisisitize, ili jambo hili kukamilika lazima tuwashike mkono kwa namna moja au nyingine. Bado yako mataasisi, nafikiri mwenyekiti, milango bado iko wazi. Yako mashirika ya watu binafsi, mimi naamini nafasi ipo, itakuja kuonana na uongozi pale ambapo wao wanapoona panastahili kwenda kuongeza, basi waje waongeze ili kuhakikisha jambo linakwenda kukamilika. Lakini yote kwa yote, tunapokwenda mwisho katika hili jambo, tunakwenda kupata burudani. Waandishi wa habari, nendeni mkawaambie Watanzania, watu wa Ngonjera wameondoka kwenye mpira, tumekuja watu wa mpira sasa. Si mmesikia hapa Ngonjera nyingi? Kuna mtu hapa alikuwa anaongea maneno, sisi kwetu kule tunaita debe tupu.
Alafu kataja wachezaji wetu wametaja kwenye timu.
Alafu mbaya zaidi, kilichosikitisha, hawana hata klabu wala mipango ya timu hawana. Sasa mimi nataka kutoa ushahidi hapa. Kuna wachezaji wamezungumza, wanao wamekuja kuongea, lakini sio wachezaji wao.
Pagawa huko.
Wamepagawa mapema na mtapagawa sana.
Piga simu.
Na mtapagawa sana. Lakini niwaambie waandishi wa habari, niwaibie siri, wapelekeni watu wa Morogoro wajue kuna mtu anaitwa Bernard Morrison, mnamjua?
Super Ben.
Super Ben.
Top score huyu hapa. Haya, mchezaji wa top score.
Super Ben.
Mosi Nduumwe.
Tunaonyesha kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi.
Top scorer wa nchi ya Tanzania. Ndio umwe tunaye.
Mosi Nduumwe.
Unajua mimi leo wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nikamkuta mtu mmoja anaitwa Mafufu. Alafu anasema mimi sijui timu gani nitachagua. Mimi nikawa namwambia Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, huyu Mafufu asichague timu yetu akatutia kimavi. Dua limekubalika bwana. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa Morogoro waje wapate burudani namna ambavyo Mungu atakavyotujalia. Na haya maneno niongee kwa Kibwana. Kibwana hapa lazima unisikilize vizuri. Umekiri kwamba tumepoteza mara tatu. Mimi sijui Kiingereza lakini nitajitahidi kuongea. Waswahili wanasema is enough.
Kisasi ni wajibu.
Kisasi ni wajibu.
Safi.
Ameua kwa upanga Na atauliwa kwa upanga.
Atauliwa.
Tuko tayari kwa vyovyote, kwa kuroga ndio, na tunaenda kwa babu, tunakwenda Kolelo, tunakwenda Kolelo.
Waambie kabisa hapo.
Mmetaka tutaloga, msipotaka tutaloga. Mkitaka leteni timu, msipotaka chagueni pa kwenda. Alafu mimi namwambia Dickson, mimi mjomba wangu, lakini katika jambo hili tuachane. Udugu tunakutana nyumbani huko kwenye kusubiri mabamia na ugali, sio kwa jambo hili.
Kabisa.
Hili jambo tuko serious. Si ndio Kiingereza au sio jamani? Bwana, niwashukuru sana waandishi wa habari.